Story nyingine kutoka eNewz inamhusisha Moni wa Central Zone. Huyu jamaa anasema kwamba yeye sasa hivi utaratibu wake ni kumchana msanii yote ambaye anazingua. Kwa hiyo ukizingua tu unachanwa. Alimchana Chin Bees. Jamaa kumbe anatokea pande za Handeni huko, sijui wapi Handeni Lushoto. Bado tupo kwenye eNewz na story nyingine inamhusisha Moni wa Central Zone. Huyu ni rapper ambaye amejichukulia umaarufu mkubwa sana kutokana na ngoma zake, lakini pia mahusiano yake. Sasa Moni kwenye kamera za eNewz anazungumza kuhusiana na issue za kuchana msanii yeyote ambaye anazingua, na hii imekuja baada tu ya kuonekana amemzungumzia Chin Bees, yeah, kwenye mistari ya ngoma yake, si ndivyo? Eh? Anasema kwamba jamaa tag lake ni Muheza huko Tanga, afu akajifanya ni mtu fulani hivi kutoka Arusha, kitu ambacho yeye hakukipenda na ndio maana amemchana kwenye ngoma zake. Moni anasema kwamba huenda Chin Bees angejitangaza anatokea Muheza Tanga, angepata tag kubwa sana, lakini akajipendekeza kwamba ni Mwarusha ili kupata tag fulani hivi la wana kutoka pande za Arusha, kitu ambacho yeye hakupendezewa nacho. So for now, ukizingua tu unakutana na bomu lako kwenye line za Moni. Moni kupitia eNewz.
Dodoma City mambo ni moto, usikimbilie Arusha Chin Bees kwenu Lushoto also bwana. It's the truth, it's a fact. Kuamsha wale tu watu wawakilishe hudi zao. Kwa hiyo so nimekuja kurealize kwamba amekuwa akisema labda anatokea Arusha labda kwa na certain purpose, lakini nimekuja kuona kwamba it's not true, umeelewa?
Nahisi kwamba Arusha ulikuwa unambeba kwa namna yote kwenye ngoma zake.
Tu mimi nimemwambia tu just to be real. Nafikiri angekuwa muda ambao yupo kwenye game angekuwa ametaja sehemu anayotokea sasa hivi, sehemu ingekuwa iko kwenye map. Kwa hiyo
Nahisi kutokutaja sehemu yake ni kwamba ameishusha.
amepoteza ule origin wake, yani is not real, kwa sababu kitu anachokifanya lazima useme unatoka wapi. Huwezi kusema tunatoka Mwanza wakati wewe unatoka Sengerema.
Hapa wako wengi. Kwa nini uliamua kumchimba Chin Bees mpaka kujua anatokea wapi?
Ni kwa sababu yani tu nimeweka sawa, nimeongelea watu wengi. Kuna mtu anaitwa Nchama the Best.
Lakini wanahisi kwa sababu tayari alishaingia kwenye
Nchama the Best amechana, nimemchana mle kwa sababu alinichana mwaka jana. Akafikiri mimi nimesahau.
Chin Bees hajawahi kuchana
Umeelewa? Ameshaongea vitu vingi.
kwamba
Kwamba kwanza mimi sio lazima mtu anichane ndo nimchane. Umeelewa? Kwa hiyo natoa mawazo na kuonesha kitu ninachofanya, kwa sababu kumekuwa kuna doubt nyingi kuhusiana na kwenye muziki wa trap, afu kila mtu anasema yeye ndo mfalme, umeelewa? Kwa hiyo kwenye kubishana nafikiri sasa tufanye kazi. Have to stay real. Yeah. Nafikiri ameshawahi kuongelea kwamba muziki tunafanya muziki sijui cap music, kwamba muziki wa kiwake, muziki wetu.
ilikutachi ile.
Kwa haijani touch kwa sababu unafikiri unakuwa unaangalia okay. Basi sawa, tuangalie which is cap, kwamba ndo unakuwa unaangalia kuna mtu katoa cap kama hivyo, anasema atoka huko sehemu nyingine. Kwenye matamasha anapata connection, nimejifunza vitu vingi kuperform. Kwa hiyo nafurahi na heshima kwa sababu ni family mpaka sasa hivi kuna vitu vingi. Nilipopata ajali alinipigia simu, nilipopata matatizo tunapigiana, umeelewa? Kwa hiyo yeah, nafurahi kusikia hivyo kwa sababu bado we still family. Haijalishi kama kuna ushindani kwenye muziki au kuna kitu gani, lakini sisi ni family, tumetoka mbali. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Tegemei kumchana hata siku moja Roma.
Roma mimi nishamalizana naye kwenye tunaishi nao.
Ambie shangazi naleta posa, penzi lako la moto, la moto, penzi lako la moto, la moto.
Story nyingine kutoka pande za Bongo inamhusisha Ambwene Yesaya AY. So AY bwana, story ambazo zilikuwa zinazungumza ni kwamba alikimbia, alimkimbia Mwana FA kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni project ya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, nakumbuka eh? Yeah. Sasa anasema kwamba ubonge ule neno wake nini ulifanye hiyo safari aikache.
Nilikuwa nimealikwa kwenda pia, lakini nilipata kazi Kongo, kwa hiyo nikaenda Kongo wakati huo. Yeah.
Kwa tutegemee kwamba utarudi na utapanda.
Of course, yeah.
Watu wakasema oh, AY sasa hivi kajiachia kanenepa kakimbia.
Hamna, unajua kupanda mlima sio mazoezi. Watu wangapi wamefanya mazoezi na hawajafika?
Kwa hiyo kwa bodi yako hii unahakikisha kwamba mzee unapanda.
Ni stamina na mwili wako jinsi unavyopokea vitu. Yeah.
Eti umejiachia sana, ile bodi ya kistaa inapotea.
Ambaye amekuona wapi? Body ya star ikoje?
Yaani ile six pack ni star.
Rick Ross ni star, sio star? Sasa star ni hapa na jinsi ya kuflow na jinsi ya kudeliver.
Ndio tumemtambua hivyo tangu mwanzo.
Yeah.
Lakini muonekano, bodi na nini?
Inategemea, kila mtu anategemea anataka kufanya nini. Kuna watu wana mabodi makali na sio mastaa mpaka leo.
Fan kwa fan, ama waje clan kwa clan, man kwa man, ama twende clan kwa clan. Mic tam kama PC, kari dos, ndo maana naona si banduki na speed si flows.